Mzima kilo mwisho unajua ngapi?
Eh.
Eh?
Mwisho.
Mwisho yani mtu mzima anatakiwa Mtu mzima anatakiwa na kilo ngapi?
Mwisho kwa kushuka chini kwa kupanda. Mtu mzima.
Eh.
Mimi naweza nikaanzia kwenye 50 50 kupanda.
Kilo 40 kwenda juu.
40 eh? Sasa mzee wangu unaambiwa kwamba usimtafsiri mtu unavyomuona kwamba fulani utakuwa na kilo kadhaa.
Eh.
Diamond Platnumz kwa yeyote ambaye aliwahi kumuona live akiambiwa tafsiri kilo zake, sidhani kama atafikia kilo ambazo jamaa amefikisha, huku anaonekana kujutia kuwa nazo, si ndio eh?
Ah.
Na hii inachangia na mazoezi makali ambayo mshikaji huwa anapiga.
Yo, yo.
Jana jioni nimekutana na posta ya Diamond Platnumz ameonekana akipima uzito wake na akatoka na kilo 73. Si unanielewa?
Kilo 73. Yeah.
73 sio mchezo, si ndio? Lakini pia mwingine ambaye maswali yamekuwa mengi ama ameingia kwenye trends kwa muda huu hapa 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 kibongobongo ni Kajala Frida ambaye alikuwa kule Burundi. Si unanielewa?
Burundi.
Alafu za chini chini unaambiwa kwamba Mr Champagne ambaye ni msanii wa kule nini Burundi au sio bana, huenda kwa hapa kibongobongo watu hamumjui sana, lakini kule ni msanii mkubwa maarufu na nini, aliandaa tukio lake, afu ile tukio akampa kichwa Kajala cha kwenda kuhost hilo tukio au sio bana, ambapo Kajala anaonekana jamaa anampiga mabusu na nini.
Yo.
Alafu pia asubuhi hapa nimemwona Mr Champagne akiwa gym. Sasa alivyoshoot ile video sijui kama aligundua kwamba Kajala kule nyuma kaonekana, kwa sababu ile video inamuonesha Mr Champagne akiwa busy, lakini Kajala kule kaonekana naye anapasha wako gym wote na nini au sio bana eh. Kwa hiyo hii ni day 2, I think inaenda day 3, Kajala akiwa kule na anaonekana amefurahishwa sana kuwa kule, si ndivyo bana eh? Na hivyo mpaka kuweza kuambia watu wamuite Mukunyezi.
Kwani Mukunyezi?
Mukenyezi.
Mukenyezi.
Eh.
Mukenyezi sasa si ni Mukenyezi ameenda kufanya kazi, kwani ina maana hiyo ina define kwamba
Hili ni jina la culture ya kule Mukenyezi.
yes, ndo nasema Kajala si Mukenyezi sawa. Si ameenda kufanya kazi ya kuhost, kwani kwenda gym kuna shida au ameonekana kitandani jamani?
Eh. Baada ya kuhosti sasa. Asante. Swali lako kubwa sana na swali lako zuri
Au inakuwaje?
Mkenyezi.
sana, si ndio? Mukenyezi baada ya kuhost ile show au sio bana, Mukenyezi anaonekana yuko gym na Mr Champagne. Mukenyezi anaonekana yuko sehemu ambazo naweza nikasema labda kuna sehemu ya unaweza ukakaa na mtu afu mtu asihisi vibaya, lakini kuna sehemu ambako mtu yuko au sio bana na family, afu family nashangilia bana Mr Champagne, fanya kama unambusu bana Mukenyezi, alafu Mr Champagne anamtwanga mabusu na nini, sio unanielewa?
Ah.
Lakini pia Kajala wakati yuko kwenye uwanja wa ndege alivyotua, waandishi wa habari wakanamuuliza vipi kuhusiana na Mr Champagne, anasemaga huko anaonekana anakupenda sana na nini.
Yeah.
Kajala akasema pia mimi nampendaga sana.
Acha bwana.
Wakamwambia vipi tutegemee labda siku za usoni tukuone ukiwa na date naye na nini. Kajala anakuambia kwamba mipango ya Mungu mengi. Hatuwezi kupanga, Mungu akipanga kwamba nitadate naye inakuwa unyama, lakini pia asipopanga tunaenda, si ndio?
Yo, yo.
Kwa hiyo Mukenyezi, masuala yamekuwa mengi. Mukenyezi watu wanauliza kunani huko, si ndivyo?
Yeah.
Lakini pia nikuambie tu bana, kwenye kijana mwenye ushawishi amekuwa ni Mbosso pekee, msanii pekee wa East Africa kwenye list ya kijana ama wasanii 100 wenye ushawishi, si unanielewa? Amewekwa Mbosso mwenyewe, na hii inaonyesha kwamba lebo ya Wasafi, WCB Wasafi inazidi kupeta, inazidi kuwafanya wasanii wake waendelee kuwa juu zaidi. Na hii mzee wangu tulikuwa tukizungumzia kwenye promotion nzuri, si unanielewa? Kwamba lebo ikiwa vizuri, basi hata msanii wao anashikwa mkono, anaenda pazuri. Na kuuliza swali, si ndio?
Okay.
Tukitoka kwenye lebo ya WCB na nini, Mbosso kuwa kijana pekee kati ya wasanii 100 wenye ushawishi East Africa, si unanielewa?
Okay, yeah. Mwenye ushawishi.
Mwingine ambaye anakuja kasi sana ni Fina. Fina ana muda mrefu, au sio bana?
Yeah.
Tulimuona huko ameenda huko na huko baada ya kuwania tuzo zile za Sound City na nini, zile Sound City zikamfungulia njia nyingine. Lakini dada yetu bado trending yake ya shape lake haijaishia hapo.
Yeah.
Na jana amefunguka mwenyewe kwenye interview fulani kwamba yeye wewe Josinho mchukulie unavyomchukulia, lakini yeye anajiona kama Kim Kardashian.
Yeah, yeah. Yaani ana shape la Kim.
Yaani yeye ndo anakuambia hivyo.
Ah.
Fina anakuambia wewe nichukulieni kama mnavyonichukulia, lakini mimi najiona kama Kim Kardashian.
Kardashian.
Si unanielewa mzee wangu?
Ah.
Na jana kulikuwa na tuzo ambazo zilikuwa zikitolewa, si unanielewa? Orange Awards, na imeandaliwa imeenda tuzo ya rapper bora Wa kike imeenda kwa Rosa Ree. Nani ambaye ulikuwa unahisi kwamba angeweza kuwepo?
Hapo kama Soro Zari, Frida Amani.
Walikuwa kwenye kinyang'anyiro kimoja lakini.
Yeah. Frida Amani, lakini pia kuna rappers wengine. Ila by the way, nimependa jinsi ambavyo imeenda, ni tuzo kubwa. Yeah man, imeenda poa sana, imeenda poa.
Na Josinho, mimi nimekuuliza hivyo kwa kusudi moja. Nikikwambia Bongo tuna uhaba wa female rappers, utaniamini ama huniamini?
Siwezi sema uhaba. Ukisema uhaba kwamba kuna uwezekano, yani uhaba kuna uwezekano, wako wachache.
Wako wachache. Wako wachache.
Yeah, kwa sababu kama kungekuwa kuna uwezekano kuongeza kama kuongeza bidhaa tungewaongeza, ila wako wachache kwa sababu rap game nayo ni ngumu mzee wangu.
Si ndio? Maana kwenye hii list ya female rappers utamkuta Chemical, utamkuta Frida Amani, utamkuta Rosa Ree.
Mani na Rosa Ree.
Kwa nini hatukuti hata wakiwa 30 na nini, alafu watoke labda wawili ndo washindi?
Ngumu.
Ndio maana nasema tuna uhaba rappers kwa sababu tunawahitaji by the way. Na kama kuna mdau yoyote wa muziki ambaye ananisikiliza ama anatazama hii video, wajaribu kuja A-Town, huku kuna marapa wa kike wengi mno, alafu hawajulikani, si ndio?
Yeah, wa kutosha. Yeah.
Kwa sababu Rosa Ree katokea hapa hapa, Frida Amani katokea hapa hapa, si unanielewa?
Yeah.
Chemical sijui ametokea hapa, lakini naona asilimia kubwa marapa anatokea hapa hapa A-Town, si ndio?
Yeah.
Mzangu leo tukiachana na marapa au si bana, leo niliamka nikakwambia sijui umejaribu kuchungulia kwenye bio ya Navy Kenzo, albamu yake imetoka,
Nimeona ile style ya nani walioiweka ile ya cover nini, nimeipenda style yao ya cover.
covers artwork zile
Nimependa artwork walioifanya, nimependa pia jinsi ambavyo wanafanya artwork zao ni tofauti na baadhi ya wasanii wengine.
yao.
Hawana mbwembwe nyingi sana.
Hawana, yani attention haijawekwa sana, si kiki na nini, wenyewe wamekuja tu hafla bimvu, albamu hiyo hapo bana, tarehe 9 tunaachia jiwe letu, na jiwe limetoka likiwa na mawe 12.
Yeah.
Na nikuambie tu nimejaribu kusikiliza mawe yote. Kama unanisikiliza right now, na kutajia mawe matatu ambayo yamekuwa favorite to me, na ukienda kuwasikiliza basi utakuja kunishukuru. Kuna goma linaitwa Corner, lakini kuna goma linaitwa Too Long, alafu kuna goma linaitwa Tonight. Haya ndio mawe yangu bora ambayo nimeyachagua ya kwangu, hata nikitoka hapa pia kwenye list yangu ataendelea kuwepo. Lakini hii album nikwambie tu kwamba ina mawe 12. Jiwe la kwanza linaitwa Madness, jiwe la pili linaitwa Don't Let Go, jiwe la tatu linaitwa Hold On ambalo pia humu ndani kuna Fireboy, si ndio eh? Alafu kuna Campan, jiwe la tano linaitwa Tonight, jiwe la sita linaitwa Sip Wine It, lakini pia jiwe la saba linaitwa Pull Up, jiwe la nane linaitwa Manzese, tushalisikiliza sana, si ndio?
Yeah.
Lakini pia Manzese ambayo ishai kutoka, kuna nyingine nambari 9 ambayo inaitwa Too Long, alafu kuna namba 10 One Thing, alafu kuna Kona ambayo nimesema pia ni jiwe kali sana, si ndivyo bana eh? Kwa hiyo Navy Kenzo hii hapa inaenda kuandika history kwao, kwa baadhi ya wasanii ambao wana yani ni wapenzi, lakini huwezi kusikia eti Nahreel katoa jiwe lake mwenyewe.
Yeah, ni ngumu sana. Hata kama ikitoa mwenyewe basi unaona jinsi ambavyo nafasi ya bidada anaitwa Aika ilivyo, na nimependa umeona artwork yao ilivyo.
Kabisa mzee wangu.
Artwork yani unyama, yani hatuna mambo mengi sana.
Yeah. Most people want this, ndio eh?
Hatuna mambo mengi sana kwa sababu hapo ingekuwa ni kwa mtu mwingine maunyama manini, ya nini sasa?
Na Zinho kwenye albamu 80% ni mapenzi yameongelewa, si ndio?
Yeah.
Alafu most people want this, ndio? Mimi nimeona kwamba washikaji wameamua kutembelea message za watu ambazo
Watu wengi huwa wanapenda content ya mapenzi.
asante. Content ya mapenzi, lakini pia kile ambacho wanakifanya Nahreel pamoja na Aika, si ndio eh?
Yeah, that's the meaning. Yeah. Yeah. Watu hupenda.
Mimi sijawahi kufanya hivyo na nimezikuta mara nyingi. Ukichunguza ama ukifanya uchunguzi asubuhi kwenye ngoma 5 5 6, pita kwenye status za watu kama una namba zaidi ya buku. Usipokuta status tatu wamewaposti hawa jamaa, yani ishara tu ya kuashiria penzi lao kwamba huyo atasema labda favorite couple, huyo atasema na mimi natamani kesho niwe hivi.